Samahani mtukufu Malkia, tufanye nini? Maana ni muda sasa toka mtukufu mfalme akumbwe na matatizo haya.
Ni kweli mlinzi, inatakiwa tuelekee kwenye mizimu ya ardhi ya NTIGWANAMBA.
NTIGWANAMBA.
Ardhi yenye amani.
Malkia wangu.
Mtukufu mfalme.
Ni muda sasa toka tumeficha siri hii katika ardhi ya NTIGWANAMBA.
Samahani mtukufu mfalme, unamaanisha nini kuzungumza hivi mbele ya wanaimaya?
Namaanisha huyu mtoto tunaishi naye mimi na wewe ambaye mwenye kasoro ya kimaumbile, kwani ni mkosi sana kwenye ardhi yetu.
Lakini mtukufu mfalme, yule ni mtoto wetu. Ni haki kuishi kwenye ardhi ya NTIGWANAMBA hata kama ana kasoro.
Samahani mtukufu mfalme, hivi mmewezaje kuishi na mtoto mwenye kasoro katika himaya hii na ardhi ya NTIGWANAMBA? Haujui kama mizimu itatupa adhabu?
Mtukufu mfalme, Malkia na mwanae wanastahili adhabu ya kifo.
Samahani mtukufu mfalme, mimi nahisi mtukufu Malkia anatudanganya. Na huyo mtoto wa maajabu sio kwako kabisa mtukufu mfalme.
Ni kweli mtukufu mfalme, fanya kitu ili kunusuru ardhi yetu ya NTIGWANAMBA.
Wanaimaya wa ardhi ya NTIGWANAMBA pamoja na malkia wangu, nadhani nahitaji muda wa kufikiria juu ya hili swala. NTIGWANAMBA,
ardhi yenye amani.
Mimi naona kabisa mtukufu mfalme ameshakufa, maana toka alale hajaamka mpaka sasa. Huu sio usingizi wa kawaida.
Malkia, ni maneno gani machafu hayo unaongea mbele ya vijakazi na walinzi?
Ulitaka niongee nini? Ulitaka niongee nini? Na kwa taarifa yako sasa, mtukufu mfalme akifa, mwanangu Milan ndo atakayerithi ardhi ya NTIGWANAMBA na sio huyo mwanao kipofu. Mwanangu Milan, tuondoke.
Mnacheka nini sasa na nyie? Tokeni hapa.
Ondokeni haraka na upesi.
Mizimu wa ardhi ya NTIGWANAMBA, mizimu na mababu wa enzi wa ardhi ya NTIGWANAMBA, tunaomba mponye mtukufu mfalme.
Tazameni hiki kiumbe cha ajabu.
Samahani mtukufu mfalme, hivi unajua hiki kiumbe kinavyoendelea kukua katika ardhi yetu ya NTIGWANAMBA kitakuja kukosesha amani kwenye ardhi yetu kama kauli mbiu yetu. Naomba nikushauri kitu mtukufu mfalme.
Nakusikiliza mtabiri wangu.
Mizimu na mababu, mnamaanisha nini kutuonyesha huyu mtu?
Tuondokeni na mizimu ya ardhi ya NTIGWANAMBA imeshakasirika.
Centrigo, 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 Centrigo. Centrigo, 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 Centrigo.
Tuondoke.
Hatuwezi kuondoka tukamwacha mfalme kwenye hii hali akiwa peke yake. Ila ni kweli Sara, hatuwezi tukamwacha mtukufu mfalme akiwa kwenye hali hii. Tusubiri tuone hatima yake inakuwaje.
Huku nako ni wapi?
Huku ni eneo la mizimu ya ardhi ya NTIGWANAMBA.
Kwani nyie wachawi mimi nimewakosea nini?
Sisi sio wachawi, wewe ndo mchawi.
Sikiliza we mtabiri, mtibu haraka na upesi mtukufu mfalme.
Fanya hivyo, usipofanya hivyo tutaomba mizimu ya ardhi ya NTIGWANAMBA ikupe adhabu ya kifo.
Lakini mimi sio mtabiri, mimi ni daktari.
Daktari? Hama kelolo.
Hata mavazi yake aliyovalia ni mtu wa ajabu kweli.
Malkia, leo mnoke na lwele neli ajabu kweli.
Huyu ndo suluhisho la mtukufu mfalme.
Fanya hivyo mtukufu mfalme apone. Usipofanya hivyo, tutaiomba mizimu ya ardhi ya NTIGWANAMBA ikupe adhabu ya kifo.
Fanya kazi yako.
Fanya haraka.
Fanya kazi yako haraka. Mtabiri unachelewesha, fanya haraka.
Fanya haraka mtukufu mfalme apone.
Malkia, lele mwitegeke konta miwisi.
Fanya haraka mtukufu mfalme apone.
E Mungu wangu, naomba umponye huyu mchawi.
Mungu?
Nyewe wachawi, huyu mchawi mwenzenu ni mzima.
Sisi wachawi, wewe ndio mchawi.
Mtukufu mfalme. Mtukufu mfalme kaamka.
Huyu naye ni nani? Na anafanya nini kwenye himaya yangu?
Samahani mtukufu mfalme, mizimu ya ardhi ya NTIGWANAMBA imetuelekeza huyu ndio tiba juu ya matatizo yako.
Ni kweli mtukufu mfalme, uwepo wa mtabiri kwenye ardhi yetu ya NTIGWANAMBA ni amri kutoka kwa mizimu.
Hapana, huyu sio mtu sahihi kwenye himaya ya ardhi ya NTIGWANAMBA, kwani nimeona akifanya machafuko katika himaya hii ya ardhi ya NTIGWANAMBA. Hivyo basi nahitaji kufikia juu ya hili swala. NTIGWANAMBA,
ardhi yenye amani. Ardhi yenye amani.
NTIGWANAMBA.
Ardhi yenye amani.
Samahani mtukufu Malkia.
Bila salamu.
Mimi sijafurahishwa kabisa na huo ujio wa huyo mtu anayejiita mtabiri.
Mariam, ujio wako sikusitosha kwa kitu chochote kile. Kwanza huyo sio mtabiri, hata mimi ujio wake sijauelewa kabisa.
Ni kweli malkia yangu, hana utabiri wowote, maana hata mtukufu mfalme alivyoamka alimtilia mashaka na kuamuru walinzi wake wadirifu wakaenee makini.
Mtukufu Malkia, na huyo mlinzi wa mtukufu mfalme na malkia namba 1 sio watu wazuri pia kwako mtukufu Malkia.
Mariam, ondoa wasiwasi juu ya hilo. Mtukufu mfalme hata awamini vipi, mimi hiyo kwangu isidii chochote. Ninachokijua mimi, mwanangu Milan lazima aje mlisi wa ardhi ya NTIGWANAMBA na si vinginevyo.
Ni kweli malkia wangu, kwa usingizi uliokuwa amelala mtukufu mfalme, nitegemea matumaini kwa mwanao Milan ndio atakayekuwa kuwa mtawala katika ardhi ya NTIGWANAMBA.
Sawa, acha niwaache, endelee na majukumu yenu. NTIGWANAMBA,
ardhi yenye amani.